Watanzania ndugu zangu, kwa majina naitwa David Levi Nkindikwa alimaarufu Kijana Mzalendo, na kwa ushauri na maoni unaweza ukatumia namba 0685446343. Sasa nimeona jana mtandaoni, leo na jana nimeona mtandaoni kuna jambo linazunguka kwamba kuna viongozi fulani hivi wanasema kwamba watu wanazungumza, ana upendo, ana upendo mkubwa kwa sababu tu amempa Steven Kanumba nani mama yake marehemu Steven Kanumba gari na kutoatoa hela na kulea mtoto mmoja aliyetupwa. Mimi naona kwamba hapo hamna upendo. Mtu anayekupa pesa huyo hakupendi, ila mtu anayekutafutia mazingira ya wewe kupata pesa huyo ndiyo anakupenda. Nitakupa mfano mmoja tu wa John Pombe Magufuli. Alipoingia madarakani, kwa sababu ya upendo aliyokuwa nao kwa Watanzania, aliwaambia Watanzania kwamba ninaongoza nyinyi, ninaongoza watu maskini, lakini nchi yake ni tajiri sana. Tutapambana kuhakikisha kwamba watu wangu hawa maskini wanajikwamua kwenye umaskini wao. Sitagawa hela, ila nitatengeneza mazingira ya hawa wananchi ili kusudi wapate pesa wenyewe kwa kutumia jasho lao. Na kweli Hamadi akaanza kutengeneza mazingira, akawahakikisha kwamba wananchi wanapata fursa ya kuenjoy keki ya nchi yao. Sasa huyo ndio aliyekuwa na upendo na Watanzania. Kwa mfano Wamachinga, mnakumbuka walipewa fursa ya kuuza pahala popote. Lengo lake ni nini? Ili wajitafutie riziki wao. Na wale viongozi ambao walikuwa wamepewa nafasi ya kuwasaidia hawa machinga waliambiwa kwamba wahakikishe kwamba hawa machinga wanatengenezea mazingira yao katika yale yale maeneo yale yale, ili kusudi waendelee kupata faida, waendelee kuuza. Huo ndo upendo. Hakupi hela, ila anakutafutia mazingira ya kupata hela ya kila siku. Sasa unapokuja kuniambia kwamba kuna upendo hapa, wakati machinga katika nchi hii ambao ni watoto wa masikini, kwa sababu hakuna machinga anayetoka kwenye familia za viongozi. Machinga wanafukuzwa kwenye maeneo yao ili kusudi hao matajiri au viongozi wafanyeje? Wafaidi yale maeneo, kwa sababu wana biashara zao, kwa sababu hawataki kudisturb biashara zao. Umeelewa vizuri? Ili kusudi wao wanataka kumonopolize soko, wauze wao tu, kwa sababu hao matajiri, hao viongozi. Hakuna upendo hapo, mnadanganywa. Huwezi ukaniambia kwamba unafukuza machinga, unafukuza mamantilie, unafukuza bodaboda katika kila maeneo ambayo wanatakiwa kupatia riziki zao, unawapiga marufuku kufika, halafu unasema kwamba una upendo. Hakuna upendo hapo, mtadanganyana tu. Na nyinyi wa mabodaboda wengine mmepandikizwa mle machinga mle, kuna machinga waliopandikizwa mapandikizi ya kutoa taarifa kule, halafu mna ndio maana viongozi wale ukitaka machinga linakuja kundi la machinga, wale sio machinga haswa, wale machinga wale hawawezi kukubali kutolewa kwenye maeneo yao. Bodaboda wale hawawezi kukubali kutolewa kwenye maeneo yao. Mama ntilie wale hawawezi kutolewa kwenye maeneo yao. Ila mapandikizi yale, vibaraka wale wa viongozi ndio wanaofanya hivyo. Ni aibu kubwa. Hivi unaweza ukawa na upendo ukataka kuwafilisi wananchi, kuwafukuza wafugaji kwenye maeneo yao na kuwapiga risasi na kuwapola ng'ombe zao? Upendo gani huo?
Wa kuwaua wafugaji na kutaka wafugaji wafilisike, ili kusudi kundi dogo la mataikuni wanaofuga ng'ombe wao wawe wao tu, ili kumonopolize soko la nyama. Kwani hatujui huo ni upendo gani? Hakuna upendo hapo, mnadanganywa tu. Zile ni propaganda tu za kuhamisha mijadala fulani hivi, na niliwaambia Watanzania, lakini Watanzania mandindindi matablalasa hawajitambui. Wao kazi yao ni kushangilia Simba na Yanga, lakini mambo makubwa ya kimkakati they don't care. Klipu kama hii huwezi ukakuta Watanzania wanaishare na kuisikiliza kwa watu wengi, never. Lakini masuala zima ya Zuchu, masuala zima ya mtu anazungumzia kuhusu utoporo, mambo ya umbea, utakuta watu wanashare sana. Lakini masuala kama haya yenye kuelimisha Watanzania, viongozi hawataki issue hizi ziwe viral, na ndio maana wameweka mkakati kabambe wa kuhakikisha kwamba hata viongozi wanaohusika na mambo ya media, wanaohusika na mambo ya teknolojia habari, wamewekwa kimkakati kudhibiti taarifa, kudhibiti taarifa. Lakini hata mkidhibiti taarifa, tutazidi kuzungumza na kutoa elimu kwa umma. Huwezi ukawa una upendo na watu unaenda kuwafukuza Wamasai na unatumia propaganda za media, akina Kitenge unawatumia, akina Makamba wale unawatumia, akina Lusinde kwa ajili ya kutetea ili kusudi Wamasai ndugu zetu wahamishwe kwenye maeneo yao, ili kusudi umpe Mwarabu. Huu sio upendo, hii ni dhihaka, huu ni unafiki, tunaweza ukasema hivyo. Upendo wa namna gani huo? Ndugu zako wale ambao ni ndugu zako unaona kwamba hawafai, ila wale wageni ndio unawapa nafasi nzuri ya kufaidi nchi. Unauza nchi alafu unasema kwamba una upendo na Watanzania. Hakuna upendo hapo. Wamasai, si mnakumbuka sekeseke la Wamasai kule Ngorongoro? Walifukuzwa lengo ili kusudi apewe Mwarabu. Hapo kuna unani hapo? Acheni kunani kutudharau. Huwezi ukawa na upendo unaenda kuuza bandari ya Dar es Salaam, bandari zetu unaweka lahani kwa Wachina, kwa Waarabu. Zote. Yaani sasa hivi bandari sasa zimeshauzwa ndugu zangu. Ndio mnaenda kusuffocate zaidi. Wakati tumetumia matilioni ya shilingi kuzifanyaje? Kuzifanyia kuzikarabati hizi bandari. Ukarabati umetumia matilioni ya shilingi. Alafu baadaye anakuja kupewa Mwarabu, anakuja kupewa Mchina. Halafu unasema kwamba una upendo na Watanzania. Huwezi ukawa na upendo na Watanzania kwa kupola rasilimali zao halafu na kuwapa wageni. Huu ni unafiki. Hakuna upendo hapo. Upendo wa kweli, upendo wa kweli, cha kwanza kabisa, charity begins at home. Lazima wasaidie ndugu zako wa damu, ndugu zako. By the way, mnasaidia kule Zanzibar kwa sababu Zanzibar kule matibabu bure, huduma za afya ziko vizuri, mafuta ya diesel, petroli kule bei ndogo, ila huku bara ndio bara wanakamuliwa. Kunasema kuna upendo hapo? Kuna upendo hapo? Huwezi ukawa na upendo, unafukuza wachimbaji wadogo wadogo, halafu unawapa Wachina wageni. Unawafukuza waraia wako wachimbaji wadogo wadogo, unawafukuza kwenye maeneo yao, halafu unawapa wageni raia wa Kichina kwenye maeneo mengi katika nchi hii. Huwezi ukasema kuna upendo, hakuna upendo hapo. Ni uongo. Uongo mkubwa kabisa. Huwezi ukawa na, yani huwezi ukawa na upendo na wananchi wako. Kila siku, kila leo, kila anayekupinga, anayekukosoa unamtamani kumuua na unampoteza, na akikaa vibaya kweli wanauawa na wanapotezwa, wanatekwa, wanauliwa. Huwezi ukawa na upendo, unachukua bunduki, unaleta yani makontena kwa makontena yanakuja. Tuliona, tulisikia taarifa makontena fulani yalikuja pale bandarini ya silaha yakapotelea kwenye mtaani huku, halafu mwisho wa siku tarehe 29 mwezi wa Oktoba 2025 tunaona wananchi wanapigwa risasi, wanauawa kama kuku.
Wanapigwa risasi tu. Mimi nimeshuhudia watu zaidi ya 20 wanapigwa risasi. Wengine tumeshuhudia wakati tunapeleka watu pale Mwananyamala, tunakutana na watu kibao wanatupwa tu kama mzoga, yani wanatupwa tu kama hata ile heshima ya hamna. Unasemaje kwamba tuna upendo hapa? Hamna upendo hapa. Yani hapo ni uongo tu, yani ni drama za kuwafanya watu wahame kwenye majonzi yao. Lakini nikwambieni Watanzania, sisi tuna hasira. Sisi tumeuliwa ndugu zetu. Sisi tumepoteza ndugu zetu. Tumepoteza ng'ombe zetu, zimetaifishwa na zimefilisiwa. Na ndugu zetu wamepigwa risasi, wameuawa. Tutakuwa na upendo upi? Utakuwa na upendo upi kwa raia ambao kila siku wanaumia? Tuna majonzi makubwa sisi. Msituletee drama hizi, drama hizi tunachukia sana. Mnapotuletea hizi propaganda hizi za kutuhamisha kwenye majonzi yetu, tunaumia sana. Muelewe hilo. Tuna majonzi makubwa sisi Watanzania, tunalia. Halafu mtu anasema ana upendo. Na media kabisa, unakuta zina media kabisa kwa sababu yamehongwa. Mandindindi haya, mataikuni haya yamehongwa. Kwanza mtu anayehongwa, mtu anayekuhonga anakudharau, amekuona wewe ni tabula rasa, huna akili. Kwa sababu anayehongwa tunajua kwamba watu wanaohongwa ni wale wana elementi za kike, kwa sababu wanawake ndio wanaopenda kuhongwa. Kwa hiyo ukimwona mtu anahongwa hongwa au anafanya fanya mambo ya uchawa, huyu ana elementi za kike au amehongwa, ndio maana anaweza kufanya mambo ya uchawa uchawa hivi. Inaumia sana, inaumiza sana. Lakini nakwambieni Watanzania, bado tuna nafasi kubwa ya kulipigania taifa letu kwa kutumia hii katiba hii. Lazima tutumie hii katiba kuhakikisha kwamba tunaikomboa nchi yetu kutoka kwenye majambazi walioingia kwenye ofisi za umma. Kwa sababu huwezi ukawa kiongozi kama wewe sio jambazi ukatumia ofisi za umma kuuza rasilimali za raia. Hakuna. Ndio maana Mwalimu Nyerere alisema kwamba sehemu moja pekee ambayo inatakiwa iwe takatifu kabisa ni Ikulu. Ikivamiwa na wafanyabiashara, uwe na hakika kwamba hiyo Watanzania masikini watateseka sana, na kutakuwa na kundi dogo tu la watu ambao watanufaika. Na ndio maana hilo kundi ukigusa maslahi ya ukizungumza kama hivi linakasirika, linaumia. Unaumia nini wewe? Utakufa na wewe. Na wewe utakufa. Uwe na hakika hilo. Kwa sababu kuna ndugu zako huku mtaani wana suffocate na tunahasonao katika maisha. Lakini niwatie moyo wa Tanzania. Bado tuna nafasi ya kulipigania taifa. Lazima tuamke, tupige kelele, tuhakikishe kwamba haki ya Wanatanzania inarejea na uchumi wa nchi yetu unamilikiwa na Watanzania wenyewe na sio kundi dogo la wahuni matapeli waliojipenyeza kwenye ofisi za umma na kutumia ofisi za umma kutapanya na kupora rasilimali zetu. Amka Mtanzania, amka uipiganie nchi hii, amka uilinde rasilimali zetu bila huba, bila kumung'unya maneno na bila kumwogopa mtu yoyote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana na Mungu awalinde sana kila mpiganaji anayepigania uzalendo wa nchi hii, ambariki na mlinde kwa wivu mkubwa. Asanteni sana.